Hello, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV? E bwana, ni wakati nzuri ambao tumepata nafasi kwa mara nyingine, na siku ya leo bwana tumepata nafasi ya kukutana na bidada ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ama tunaweza tukasema gospel. Ni maarufu sana, ni mwimbaji maarufu, ana kazi nyingi sana ambazo ameweza kuzifanya. Na kama ukiwa ni mtu ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii unaweza kuungana na mimi katika ile ambayo nalizungumza hapa. Inawezekana umeweza kukutana naye kwa namna moja ama namna nyingine. Tutaweza kufahamu mengi kutoka kwake. Hivyo basi mtazamaji wetu, ni kusihi popote pale ambapo unatufuatilia uendelee kuambatana na mimi kuanzia wakati huu mpaka mwisho wa kipindi chetu. Atakuja kujitambulisha yeye ni nani, lakini pia anashughulika na nini. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Jackson. Habari yako mtumishi?
Salama.
Uko poa kabisa.
Yeah, niko vizuri.
Ndio, mtazamaji wetu anatamani kukujua kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Kayo, Beatrice Winston Kayo, almaarufu kama Beatrice Kayo, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, Dodoma.
Ndio. Ndio, malizia. Ndio. Nataka tuanzie kwenye nyimbo yako ambayo umeiachia mara ya mwisho ikienda kwa jina la Kitabu. Idea ya Kitabu pengine uliipata wapi?
Idea ya kitabu sio yangu. Huu ni wimbo wa Brother Paul Clement na nilipata maono ya kufanya baada ya kuusikia. Yeah, so baada ya kusikia wimbo wa Brother Paul Clement unaitwa Kitabu, nikausikiliza vizuri, ukawa ni wimbo wangu pendwa. Ni wimbo wa muda mrefu sana ameutoa. Kwa hiyo nikawa nausikiliza mara nyingi sana. So nikaupenda. Na nilivyoupenda nikaona mbona naweza kuufanya.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kupata maono ya kufanya huu wimbo, nikaamua kumtafuta direct Paul mwenyewe, kuongea naye na tukaelewana, nikaufanya.
Ndio. Hakuna mambo mengine pia ambayo mliweza kuyazungumza pengine labda collab na nini?
Kuhusu collabo, mambo mengi tunaongea, lakini nilienda direct kwenye jambo ninalotaka. Unajua watu wengi wanakwama wakitafuta watu wanaanza kuongea vitu vingi mpaka wanasahau kilichowapeleka.
Mambo mengi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na jambo moja la msingi kwa sasa, so nikalipeleka hilo jambo kwanza before ya mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hayo mambo mengine yanakuja, ila kwa sasa hivi liko hili jambo kwanza.
Okay. Sasa mara baada ya idea yako kuichukua kwa Paul Clement na Paul Clement akakubali kuirudia ile nyimbo, pengine mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo kiukweli yamekuwa mazuri sana, tofauti hata na vile ambavyo niliwaza. Unajua huwa tunarudia nyimbo na tunaona kama ni tunarudia tu inakuwa kawaida, ila hii nyimbo imekuwa sio ya kawaida. Na watu wengi wanajuaga ni yangu, ila mimi ndo huwa nawaambia jamani, hii nyimbo ni ya watu, mimi nilirudia.
Ulifanya cover.
Nilifanya cover tu. Nyimbo imepokelewa kwa ukubwa sana na nyimbo imeenda mbali sana, wewe mwenyewe unaona.
Ndio.
Kwa sasa hivi tukiongelea ule wimbo tunaongelea mahali pakubwa zaidi. Ndio.
Okay. Kama umeongea kwamba mlizungumza na nini, vipi kuhusiana nataka nijue mlivyozungumza na Paul Clement, eh? Amkuzungumzia labda kuhusiana na angalau hata collab kwa huu mwaka ambao tumeweza kuanza. Hatuwezi kutegemea kitu kama hicho.
Tutegemee, lakini kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba wakati nimemtafuta nilienda direct kwenye jambo ninalolitaka kwa sasa, kwa muda huo, na akanipokea kwa jambo la muda huo nilompelekea.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mambo mengine zaidi nitamtafuta tena. Ni mtu mzuri, anaelewa na anapenda huduma na anapenda kusupport vijana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mambo mengine zaidi nitamuendea pia, ila tuko tuna target na maono ya kufanya naye.
Ndio. Ndio. Okay. Vipi kwa hapa Dodoma? Pengine kuna nani ambaye pengine unatamani kufanya naye kazi kwa Dodoma, au pengine ni nani ambaye pengine umeshawahi kufanya naye kazi kwa hapa Dodoma kwa waimbaji wa?
Kufanya kazi ambazo zimekuwa recorded bado, ila kwenye event na matamasha mbalimbali tunafanya huduma na watu wengi sana hapa Dodoma. Lakini tukizungumzia kwenye collabo, nadhani Mungu atatupa neema na ameanza kutupa neema tayari. Kwa neema ya Mungu nitafanya wimbo na Jacqueline Mwarabu na watu wengine zaidi, lakini naomba nitaje huyo kwanza.
Ndio. Wengine tuweke kapuni kwanza.
Wengine tuwaweke kwanza kwenye kikapu.
Okay, sasa kwa watu ambao wanakufahamu Beatrice, kulingana na uwezo wako wa uimbaji, pengine tunataka tufahamu kipaji chako kilitokana na nini ama kilitokana na nani? Pengine kuna mtu ambaye aligundua kipaji chako.
Kipaji changu Huwa napata ukakasi sana kuhusu kuzungumzia kipaji changu kwa sababu ni mambo ya ajabu mpaka mimi kuwa hapa ni neema tu ya Mungu. Mimi nimezaliwa nikiwa na kipaji. Mimi sijifunza kuimba hata siku moja, wala sijui wanajifunzaje. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwa neema ya Mungu, najua kuimba tangu mdogo. Na katika ukuaji sasa wazazi wanajua watoto wao. Kwa hiyo katika kukua ile kuimba kwaya za kanisani za watoto, kuna mtu mmoja akawa anafundisha kwaya siku moja wakati nikiwa mdogo sana kama chekechea hivi. Akawa anafundisha kwaya. Sasa yule soloist alikuwa anatakiwa aimbe sehemu ambayo akashindwa. Alafu mimi nikiwa nje sinasikia wanavyoimba, nikaimba nje.
Ndio.
Yule kaka akasema, "Hey, huyu mtoto atakuwa anaimba sana huyu." Basi kuanzia siku hiyo mama akaanza kuweka yale maneno moyoni kama mama yake Yesu. Akaanza kuweka yale maneno moyoni, akaanza kuweka moyoni. Baadaye akaanza kuona kwamba kipaji changu kinachomoza. Unajua nikwambie kitu, kipaji ni kama moto.
Ndio.
Moto. So moto hauwezi kufunikwa na kitu usiwake.
Ndio.
Kwa hiyo moto unapokuwa umewasha moto, ukifunika na nguo, jua tu kwamba utajua kama kuna moto kwa sababu nguo zitawaka.
Ndio.
Kwa hiyo kipaji changu hakikuweza kujificha kutokana na udogo, lakini bado kipaji kiliendelea kukua.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa ninafanya vizuri sana kwenye kuimba pamoja na watoto wenzangu tofauti na watoto wengine. Ndio wazazi wangu wakaanza kujua, wow, huyu ana kipaji.
Pengine ilikuwa ni kwa umri gani kama unakumbuka kipindi hicho ambacho ulikuwa unajikuta unaweza ukaimba alafu hamna mtu ambaye amekuinspire na nini, ilikuwaje?
Ni muda mrefu sana, ni muda mwingi mno. Kwa sababu mimi wimbo wa kwanza nimerekodi mwaka 2015 na 2015 mimi nilikuwa shule ya msingi darasa la 7. Na nilikuwa naimba vizuri sana. Nilikuwa naimba vizuri tu yani kwa muda ule. Sema sasa ndo tulikuwa hatufahamu vitu vingi, hatujui watu wengi, hatuelewi mambo yanaendaje. Tulikuwa tunaimba tu kama kipaji.
Okay, sawa. Mwaka 2025 ndio tumeuanza. Pengine tutegemee kazi gani ambazo umeweza kuziandaa kwa huu mwaka kuzitoa?
Kwanza niseme tu kitu kimoja kwamba huu mwaka Mungu ametupa neema ya pekee sana na ya ajabu sana. Tuna mambo mengi sana ya kufanya mpaka naona muda ni mchache. Lakini kwa neema ya Mungu tunaweza kufanya mambo haya yote kukamilika. Kwa mwaka huu tutaanza na project hapa mwanzo wa mwaka. Mpaka sasa hivi tupo bado kwenye utaratibu wa kuikamilisha. Tutaanza na wimbo mmoja unaitwa Rafiki kwa miezi ya mwanzo wa mwaka.
Ndio.
Lakini pia tuko kwenye maandalizi ya ibada kubwa hapa mwaka huu. Ibada kubwa ya kusifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na watu wote wanaonitazama waendelee kukaa tayari kwa ajili ya haya mambo mawili niliyoyatangaza na mengine ambayo yapo kwenye kikapu tumeyafunika.
Ndio.
Kama nilivyosema hapo awali, tuna mambo mengi sana mwaka huu, vitu vingi vya baraka, vingi sana. Hatuwezi kuviongea vyote hapa, lakini baadhi ndio hivyo. Waendelee kukaa tayari, lakini waendelee kuniombea na kunisupport pia.
Okay, umesema kuna nyimbo ambayo unataka kuiachia. Pengine hii nyimbo ni ya collaboration ama ni personal?
Ai, nyimbo nimefanya na mtumishi wa Mungu fulani hivi.
Ndio. Ambaye hatuwezi kuweka wazi.
Ni surprise. Ni wimbo mzuri sana ambao nimefanya na mtumishi wa Mungu kutoka eneo tofauti na Dodoma.
Ni wapi?
Na hapana.
Tutajie tata sehemu. Tutajie sehemu tu. Wewe tutajie sehemu, sisi tutajua, tutangamua tu.
Nimefanya na mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tutauachia hivi, yani hivi karibuni.
Ndio, mwezi huu wa kwanza maana.
Kama sio mwezi wa kwanza ni wa pili mwanzoni hapo.
Na ameifanyia wapi recording?
Dodoma hapa hapa.
Okay, kwa alikuja kutoka Dar es Salaam tukarekodi Dodoma.
Yeah.
Sawa, ni jambo la heri kama ambavyo umeweza kuzungumza. Sasa pengine kuna nyimbo ngapi ambazo umeweza kuzirekodi? Nazungumzia hasa video.
Video kama 5 ukijumlisha na hii ya sasa hivi, hii mpya, zinakuwa 5. Japo nina video nyingi na audio nyingi ambazo sijawahi kuziachia.
Na hizo ambazo bado haujaziachia tunazitegemea lini pengine kuzisikia?
Hapa Kwa kweli hizi ni siahidi. Maana sisi waimbaji tunaelewa hili. Nikisema hapa kama kuna mwimbaji ananisikia atakuwa ananielewa.
Ndio.
Tunaweza tukafanya wimbo tukashoot, tukasikia tusiutoe.
Acha.
Tukaacha. Kwa sababu mpaka sasa nina nyimbo nyingi ambazo nilirekodi before kitabu. Lakini kitabu ilivyokuja nikaiachia kabla ya nyimbo zingine. Kwa hiyo kuahidi ni ngumu au kuziweka kwenye hesabu kwamba nitazitoa ni ngumu, lakini nyimbo zipo nyingi sana. Zote zinategemea majira sahihi na wakati wa Mungu kuziachia.
Ndio.
Pengine swala la umaarufu, labda nikuulize wewe binafsi, unatamani kuwa maarufu au unatamani kuwa ni mtu wa kawaida tu na kazi yako hii ya uimbaji?
Ah, hili swali ni gumu. Umaarufu ni mzuri.
Ndio.
Hakuna mtu anayependa kuwa wa kawaida. Biblia inasema ya kwamba nitakupa akili katika mambo yote. Na watu wenye akili ndio huwa wanafanikiwa. Kwa hiyo sisi tunafanya huduma lakini tunatafuta akili hii ambayo Mungu ameiahidi ili tufanikiwe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hapendi kuwa maarufu.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa sehemu ya juu. Wote tunapenda. Hata mimi napenda sana. Kwa sababu gani? Natamani dunia ikianza kutafuta wale watu ambao wako juu, wanasumbua vichwa vya watu, jina langu pale Beatrice Kayo liwepo. Watu waseme huyu ni nani? Waseme huyu ni binti mdogo mwenye Mungu. Yeah.